Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa, kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24, tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.
Ninapenda kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali nichukue nafasi hii kwa heshima kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Anthony Mtaka kutoa udhuru wake. Anaendesha kikao cha kamati ya ushauri wa mkoa asubuhi hii, na pia alikuwa na ratiba nyingine ambayo imemfanya ashindwe kuhudhuria hapa. Nami pia ilikuwa niwe kwenye kikao hicho, lakini kwa sababu ya uzito wa siku hii na umuhimu ambao nitausema baadaye wa Dodoma katika masuala ya uhamiaji, aliniomba na kunielekeza nije kwa niaba yake kushiriki mkutano huu. Kwa hiyo pokea udhuru wa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, lakini tuko naye na ambayo utaelekeza katika hotuba yako tutapokea na tutashare naye kwa ajili ya utekelezaji. Katika muda mfupi tuliopewa wa salamu za mkoa kwenye mkutano huu na siku hii ya adhimu, nilipenda niseme tu machache kwa kifupi, na la kwanza kabisa kutoa pongezi za dhati kwa tasnia nzima ya masuala ya uhamaji na uhamiaji, lakini pia kipekee kwa wenzetu wa idara ya uhamiaji ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi. Hongereni sana kwa siku ya maadhimisho ya uhamiaji duniani. Lakini pili, nataka pia nitoe pongezi kwenu waheshimiwa viongozi wa wizara. Natambua imani kubwa aliyonayo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwenu, wakati yeye akifanya Royal Tour na kuvutia wawekezaji mbalimbali kuja kuwekeza Tanzania. Haiji mitaji na uwekezaji peke yake, wanakuja pia watu, na kwa sura hiyo wahamiaji kuja kufanya shughuli hizo. Lakini ili kazi zao ziende sawasawa, wanahitaji sana uratibu mzuri wa masuala ya uhamiaji, vibali vya kazi na kadhalika, ambapo wewe Mheshimiwa Chilo pamoja na kiongozi wako Mheshimiwa George Simbachawene pamoja na Dr. Makakala mnafanya kazi nzuri sana ya masuala ya uhamiaji. Hongereni sana. Mheshimiwa Naibu Waziri, sisi tunatambua kama wadau na kama ambavyo pia wameongea watangulizi wengine katika mkutano huu ya kwamba wahamiaji ni matokeo ya hiari na wakati mwingine lazima. Hiari kwenye kutafuta malisho mapya, kwenye masuala ya fursa za uwekezaji, lakini pia masuala ya kijamii zikiwemo ndoa na kadhalika. Watu huhama pahala na pahala, na sisi Dodoma tumenufaika na watu kuhama kwa hiari baada ya agizo la serikali ya awamu ya 5 ambalo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anaitekeleza kikamilifu kwenye awamu ya 6 la kuhamisha makao makuu ya nchi hapa. Jumla ya watumishi wa umma karibu 19,000 hivi wamehamia Dodoma, na ukizingatia familia pana, extended families za Afrika, maana yake ni wastani wa watu kama 5 au 6 kwa kila mtumishi aliyehamia Dodoma. Kwa ni kundi kama la watu 100,000 hivi. Sasa hili ni kundi kubwa ambalo tumelipokea kwa hiari kutokana na agizo la serikali. Lakini katika dunia tunafahamu pia kuna ambao wanahama kwa sababu za kukimbia mazingira wanayoyatoka ya uvunjifu wa amani, vita, migogoro na kadhalika. Na nilikuwa nikiangalia kwenye jarida la UNHCR kwa mfano, hadi katikati ya mwaka jana tulikuwa na wakimbizi karibu milioni 26.6 dunia nzima, na karibu asilimia 26 wako Africa South of the Sahara. Kwa hiyo katika maadhimisho ya siku hii ya uhamiaji duniani, sisi kwenye mkoa tunasema ni siku adhimu ya kukaa na kutafakari advantage na disadvantage ya masuala haya ya uhamiaji na wahamiaji. Na sisi kama wilaya tungependa kuona tunafanya tafakari ya nini manufaa ya kijamii, ya kiuchumi, mitaji, lakini pia ya kitamaduni kutokana na shughuli hizi za uhamiaji pamoja na kuhamishwa kwa teknolojia, yani technology transfers.
Matumaini yangu pia kwenye idara, kwenye wizara mtafanya tathmini kama hizi ili kusudi mambo ambayo ni hasi tuweze kuyadhibiti, ikiwemo uhamiaji haramu. Na sisi hapa kama unavyofahamu tupo kwenye strategic location ya masuala ya uhamiaji. Ni makao makuu ya nchi, ni katikati kabisa ya nchi, lakini pia tupo kwenye eneo ambalo ni ushorobo wa kati wa kutoka Port Elizabeth pale ya Afrika Kusini Durban kwenda Alexandria pale Misri. Kwa hiyo Central Corridor hii inapitisha watu wengi na wakati mwingine tumekuwa pia tukikamata wahamiaji haramu. Kwa hiyo katika swala la uhamiaji na aspect ile ya uhamiaji haramu na udhibiti wa masuala haya, sisi tuhakikishie ushirikiano kwenye serikali ya wilaya na serikali ya mkoa, na ni msisitizo wetu kwamba kama makao makuu ya nchi tutahakikisha kwa kushirikiana nanyi kama wizara, kama uhamiaji, na tumekuwa tukifanya hivyo, tutaendelea kudhibiti wale ambao ni wa haramu, na tutashirikiana pia kwa kuwa Dodoma tuna miradi mingi mkakati inayotekelezwa, ile ya reli ya mwendokasi, lakini ujenzi wa uwanja wa ndege wa Msalato, lakini pia upanuzi wa meter gauge railway pamoja na uwekezaji kwenye barabara ya Outer Ring Road ambako miradi yote hii inatekelezwa na wakandarasi wengine wageni na wengine ni wenyeji. Basi kwenye fast track upatikanaji wa vibali vya kazi, lakini pia udhibiti wale ambao wenye vibali wasizidi kuleta wale ambao hawana vibali. Tutashirikiana kudhibiti mambo haya ili makao makuu ya nchi yaweze kuwa salama. Nihitimishe kwa kurejea kuwapongeza wizara, lakini pia na wadau wote kwa kuadhimisha siku hii muhimu na adhimu ya uhamiaji duniani. Niwatakie maadhimisho mema na karibuni Dodoma. Nawasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa. Kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24 tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.